Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kuna kawimbo fulani hivyo alishawahi kuimbaga Lady Jaydee akiwa na Mandojo na Domokaya. Ukimpenda mtu bwana, mwambie ukweli, usio namzushia tu mambo ambayo hayapo, au sio? Huo ni wimbo ambao ulitrendi sana miaka ya nyuma na ni wimbo ambao una reflect kwenye maisha yetu ya kawaida ya kila siku kwamba unapompenda mtu mwambie tu ukweli, wala hakuna haja ya kujificha. Ndicho hicho ambacho amekifanya aliyekuwa mtangazaji wa Clouds FM kupitia kipindi cha Ala za Roho anayefahamika kwa jina la Diva the Boss, ambaye leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka wazi kwamba anampenda sana Diamond Platnumz, ukiacha mapenzi ya kawaida, kwa kile ambacho amekiandika kwamba ameshindwa kuvumilia hili na hajui namna gani ambavyo anaweza kuanza, lakini kiufupi tu anampenda sana. So Diva bana ameweza kuandika yake kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media, nipo hapa kukujuza mengi yanayohusu burudani. Cha kufanya subscribe to YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia nikukumbushe tu kwamba napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa wana simu yao mpya inaitwa Tecno Camon 17. Ni simu mpya kabisa hii ambayo unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia napewa nguvu za kutosha na Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Kikubwa anachoweza kufanya ni kutembelea kwenye maduka ya Lifeline ambayo yapo pale Kariakoo, au sio? Unaweza ukacheki pia Instagram, unapatikana kama lifeline_tz. Bana, kama nilivyokujuza kuhusiana na Diva the Boss, Diva ameweza kuposti picha ya Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram na kuandika ujumbe huu hapa mfupi ambao unaonyesha ni wazi kabisa amekuwa akimzimia sana star muziki kutoka WCB, lakini pia akiwa CEO wa WCB na Wasafi Media kwa ujumla, anaitwa Diamond Platnumz. Diva ameweka picha ya Diamond Platnumz na kuandika ujumbe huu hapa: I don't know where to start with you Diamond, I love you. Akaweka vi emoji vya kopa kopa, to the moon and back. Umeelewa? Akaweka na emoji za ku kiss zile. So of course ujumbe huu wa Diva umezua hisia za watu wengi sana, na wengi wakisema kwamba vile Diva amekuwa ni mnafiki wa kiwango cha rami, kwa sababu tunakumbuka kwamba moja kati ya watu ambao walishaingia kwenye trend na Diva alikuwa ni Alikiba, ambapo Diva aliweka wazi kwamba alishawahi kutoka kimapenzi na Alikiba na Alikiba akamkataa sana. So baadaye tunamuona Diva akaanzia bifu tena na Alikiba, akahamia kwa Harmonize, akaanza kuidisi WCB, akaanza kumdisi Diamond Platnumz, mpaka Diamond Platnumz akamjibu pia kwamba alishawahi kuomba kazi kwake. So inakuwaje leo hii mapenzi yake anakuwa anayapeleka sana kwa Diamond Platnumz, anaonekana kama vile ni mnafiki? Ni maneno ya mashabiki ambao wamekuwa kicomment sana kupitia kwenye page ya Diva, lakini pia hata kwenye page mbalimbali ambazo zimeposti kuhusiana na story hiyo. So Diva amekula ya kwake bwana ya uso kutoka kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia wapo ambao wamemtetea Diva kwamba ameamua kuweka wazi hisia zake kwa kile ambacho kinamsibu ndani ya moyo wake. Nikiangalia kwa upande hata wa Baba Levo, yeye ameweza kupiga interview pia na amefunguka kwamba angependa pia hata Diva aje kufanya kipindi cha usiku pale Wasafi FM, kwa sababu Wasafi FM hawana kipindi cha usiku, so Diva anafaa kuwa pale. Amempigia chapuo Baba Levo kupitia interview ambayo ameifanya leo hii ikiwa ni Mei 6, 2021. So kwenye hii trending leo, story kubwa ambayo ina trend ni hiyo ya Diva the Boss kuweka wazi kwamba anamzimia sana Diamond Platnumz na watu kupata miemko ya tofauti tofauti kutokana na kile ambacho amekuwa amekiposti Diva kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram. Naitwa Ricky Kisalala sana, Instagram, Facebook na Twitter. Unaweza kutucheki huko, tunapatikana kama Rick Media TZ kwa ajili ya kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala sana. Bye bye.